الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله: السادس عن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير، تغدو خماصا وتروح بطانا. رواه مسلم، رواه الترمذي وقال حديث حسن. معناه تذهب أول النهار خماصا، أي ضامرة البطون من الجوع، ضامرة البطون من الجوع، ترجع آخر النهار بطانا أي ممتلئة البطون. Leo tunaanza na hadithi ya sita katika mlango wa al-yaqin wal-istiqama, sawa na hadithi ya 79 kuanzia mwanzo wa kitabu. Hadithi hii ameipokea al-Imamu at-Tirmidhi kwa nambari 2344 na ameisahihisha al-Sheikh al-Albani katika as-silsila as-sahiha kwa nambari 310 pamoja na Sahih Ibn Majah nambari 3359. Hadithi inapokelewa na Umar radhiyallahu anhu anasema: Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah akiwa anasema, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih, lau nyinyi mngelikuwa mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtegemea, tawakkulan haqiqiyan, ukweli wa kumtegemea. Na maana ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea, unakusanya vitu viwili: kufanya asbab na kutaraji matokeo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unafanya asbab, lakini kile unachokitarajia baada ya asbab kinatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu, hakitoki kwa hizo asbab. Kwa sababu kama unafanya asbab ukitaraji hizo asbab ndizo zitakazotoa tija, bado hujamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Leo mkulima atachukua mbegu atafikia kwenye ardhi, amefanya sabab, alaysa kadhalika? Alafu baada ya hapo anasubiri nini? Anasubiri kwa Allah zile mbegu zichepue. Hana namna tena ya kuziandalia mazingira yote zikaweza kuchepua. Atatia mbolea, atafanya nini? Lakini wakati gani anakwenda kupasua mbegu ili itoe mche? Hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afara'aytum ma tahruthun antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laja'alnahu ha au yeye ndio imeshuka leo. Law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Kwa hiyo kumtegemea Allah subhana, unafanya al-asbab, lakini baada ya kufanya sabab kilichobaki ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii maana yake si maana ya kumtegemea Allah kuacha kabisa kufanya asbab alafu unatarajia kitu fulani. Hii haitwi at-tawakkul. Kuna watu wanatafuta watoto lakini bado hawajaoa. Sema nimeomba sana nipate mtoto, una mke? Sina shekhe. Sasa mtoto atatoka mbinguni? Mwish mumkin. Fanya kwanza asbab, alafu ndio kile unachokitarajia ibaki kuwa ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Allah anaweza kufanya bila ya sababu. Bi Maryam mama yake Isa alayhi salatu wassalam amempata Isa bila sababu zile za kibinadamu, lakini yeye hakuwa na matarajio hayo kwa namna hiyo. Imetokea kama namna fulani tu ya kimiujiza. Kwa hiyo miujiza ipo, lakini watu hawaishi kwa miujiza. Sasa miujiza ni vitu vya mara moja moja, sio vitu vya kujikariri.
Fanya sabab kisha mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kija katika hii hadithi, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih, lau mngekuwa mnamtegemea Allah haki ya kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Allah ingewaruzuku kama anavyomruzuku ndege. Maana yake ndege ni mfano mzuri wa kumtegemea Allah subhanahu. Angalia ndege anavyofanya, taghdu khimasan, anatoka asubuhi tumbo likiwa tupu, lakini katoka. Hii ndio sababu. Alaysa kadhalika? Haiwezekani unatarajia riziki, umejifungia ndani ya chumba chako, umejifungia msikitini, unaendelea tu kuomba dua. Hapa unatarajia miujiza. Unatarajia nini? Miujiza. Na hii ilitokea kwa baadhi ya waja, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Huu ulikuwa ni kama vile karama fulani iliyotokea kwa Bi Maryam, kwamba mzee Zakaria alikuwa kila anapoenda kumkagua anakuta kuna matunda pale, tena nje ya msimu, labda ni msimu wa maembe, yeye atakuta mananasi. Msimu ambao mananasi hamna kabisa, labda msimu wa zabibu, yeye atakuta vitu vingine. Ukishamalizika msimu wa zabibu ndo anakuta zabibu pale. Haya ilitokea na Bi Maryam hakuwa anafanya kazi, lakini Allah alikuwa anamruzuku kwa namna hii, ikiwa kama vile ni karama. Kwa hiyo karama huu ni mlango mwingine, lakini katika hali ya kawaida atawakkul, katika hali ya kawaida asbab lazima zifanyike qadra alistita, bila kuzitegemea hizo alasbab. Taghdu khimasan, ndege anatoka asubuhi tumbo likiwa tupu, anaenda kutafuta riziki, hana kitega uchumi huko anakokwenda, ili mradi tu anatoka anafanya sabab. Wataruhu bitanan, na anarudi jioni tumbo likiwa limejaa, masha Allah, ameshiba. Wanasema ahlul ilmi, at-tawakkulu ala Allah duna al-akhdhi bil asbab naqsun fi at-tauhid, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kufanya asbab za kile ambacho unakitarajia kutoka kwa Allah ni upungufu katika tauhid. At-tawakkulu ala Allah duna al-akhdhi bil asbab naqsun fi at-tauhid. Qala wal-akhdhu bil asbab duna at-tawakkuli ala Allah shirkun fi at-tauhid. Kuzifanya asbabu alafu ukazitegemea hizo asbabu kinyume na Allah, huu ni ushirikina katika tauhid. Huu ni ushirikina katika tauhid. Na katika ushirikina ambao umechimbuka hapa unasikika kwenye ndimi za watu. Inawezekana mtu alikuwa na mgonjwa wake taaban, akampeleka hospitali, akakutana na daktari fulani bingwa, akafanyiwa matibabu, yule mgonjwa akapona, Masha Allah, alhamdulillah. Lakini watu baada ya hapo husemaje? Kama sio daktari fulani bana, asingepona huyu. Alaysa kadhalika? Hebu iangalieni vizuri ya maneno yamekaa sawa sawa kweli kitauhidi. Kama sio daktari fulani huyu asingepona. Ina maana huo uhai alionao unatoka kwa daktari. Daktari ni sababu, lakini uhai unatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake haya maneno si sahihi. Kama sio Allah kisha fulani mathalan, kama sio Allah kisha fulani, au maneno mengine yanayosemwa. Inawezekana watu wameponea chupu chupu kupata ajali ima ya barabarani au ya angani au ya majini, lakini inawezekana pale akaonekana dereva akafanya vitu fulani au nahodha au rubani, watu wakatoka salama mwisho, katika hali ambayo kila mtu alikuwa hatarajii. Watu wakishatoka salama, basi sifa zote zitaenda kwa nani? Kama ni dereva au rubani au nahodha. Kama sio rubani hapa kufanya kitu fulani, sote tungekuwa hatupo. Kama sio dereva pale kujitahidi, tungekuwa mtoni sisi. Kwa hiyo nyinyi dereva ndo kawafa maisha kwa kipindi hicho, alaysa kadhalika? Je, maisha kweli yanatoka kwa dereva au kwa rubani au kwa nahodha? La, yeye kafanya sababu, alaysa kadhalika? Lakini mwisho wa siku aliyewaokoa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shukrani zinatakiwa zirudi kwa Allah, na huyu nafasi yake ni nafasi ya sabab. Rawahu at-Tirmidhi, hadithi amepokea al-Imam at-Tirmidhi, wa qal, na akasema hadithun hasan, hadithi hii ni nzuri. Maanahu, maana ya yale ambayo yamekuja katika hii hadithi, tadhhabu awwala an-nahari khimasan, ndio maana ya taghdu khimasan.
Anatoka ndege huyu mwanzo wa siku tumbo likiwa tupu, ay dhamirat albutuni min aljuu, tumbo likiwa tupu kwa sababu ya njaa. Watarji'u akhira an-nahari bitanan, na mwisho wa mchana anarudi huyu ndege, ay mumtaliat albutun, akiwa amejaa tumbo lake, ameshiba. Wanatoka ndege asubuhi matumbo hayana kitu, wanarudi jioni matumbo yamejaa. Huu ni mfano mzuri wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii inatufunza kwamba kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kumtegemea ndiyo tawakkuli inayohitajika na ndiyo tawakkuli iliyokusudiwa kisheria, ambapo mtu anafanya asbab lakini anamtegemea yule aliyeumba hizo asbab ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hadithi hii kuna kitu tunajifunza kwamba wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kila kiumbe hai kina riziki yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anayeweza kuzuia riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na anayepanua riziki na kubana riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yani kuna viumbe dhaifu ukiwaangalia unaweza ukastaajabu viumbe hawa wanaishi vipi, lakini Allah anawaruzuku na wanaishi. Na mara nyingine inawezekana lile salio la riziki yako ndio riziki safi kwa mwingine. Mathalan, katika vitu tunavyokula sisi, labda nyama, tunakula nyama lakini hatuli mifupa. Alaysa kadhalika? Mwisho wa siku mifupa inaenda kutupwa. Sasa hii mifupa ikitupwa ni riziki safi kwa majini, yani kwao ni riziki fresh. Kwetu haina tena matumizi, eh? Lakini kwao ni riziki. Allah anaruzuku kupitia vitu hivyo na mfano wake. Kwa hiyo Allah anayejua riziki ya kila mmoja na atamruzuku madamu riziki yake bado ipo, na hakuna yoyote ambaye anaweza kuizuia riziki ya mja isimfikie mja huyo. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, fattaqullaha wa ajmilu fi talab inna ruha alqudus nafatha fi raw'i an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Anasema alayhi salatu wassalam, ruhul qudus al-Jibril ameniletea maneno kwamba hakuna nafsi itakayokufa mpaka ikamilishe riziki yake. Kwa hiyo mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kutafuta riziki fanyeni zile sababu za halali, kwa sababu riziki yako ipo. Anasema mmoja katika wanachuoni, lamma alimtu anna rizqi la yakuluhu ahadun itma'anna qalbi, nilipotambua kwamba riziki yangu haiwezi kuliwa na yoyote, moyo wangu ulipata utulivu. Nilipotambua kwamba riziki yangu haiwezi kuliwa na yoyote, moyo wangu umepata utulivu. Na ndivyo ilivyo, hata ukila na mwenzako sahani moja chakula ulichonunua wewe, wewe unakula riziki yako kwenye hiyo sahani moja na yeye anakula riziki yake. Kwa maana kwenye hiyo hiyo sahani moja wewe huwezi ukala chake na yeye pia hawezi akala chako. Hata zile punje za wali kila mtu kaandikiwa zake na ndizo atakazozila. Sah wala la? Sah. Kwa hiyo hadithi inatufunza kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea, kama ambavyo inatupanua ufahamu katika masala ya riziki. Asabiu, hadithi ya saba, an Abi Imara البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا فلان إذا أويت إلى فراشك فقل: اللهم أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وفوضت أمري إليك والجأت ظهري إليك رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت. قال: فإنك إن مت من ليلتك مت على الفطرة، وإن أصبحت أصبحت خيرا. متفق عليه. وفي رواية في الصحيحين عن البراء قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة ثم اضطجع على شقك الأيمن وقل، وذكر نحوه، ثم قال: واجعلهن آخر ما تقول. الحديث متفق عليه بمعنى أن يبكي الإمام البخاري حديث نمبر 6313 na الإمام Muslim hadithi nambari 2710. Hadithi hii inasimuliwa na Abu Imara ambaye ni Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ya fulan, ewe fulan. Nani huyo fulani? Sisi hata tusipomjua hamna shida, tunachotaka ni haya mafundisho yaliyobebwa ndani ya hadithi hii.
Idha awaita ila firashik, unaporudi kitandani kwako, nataka kulala, nataka kujilaza, kunyoosha ubavu, faqul, sema haya maneno: Allahumma aslamtu nafsi ilaik, ewe Allah nimeisalimisha nafsi yangu kwako, wa wajjahtu wajhi ilaik, nimeelekeza uso wangu kwako, wa fawwadtu amri ilaik, nimekabidhi mambo yangu kwako, wa alja'tu dhahri ilaika, nimejiegemeza kwako, raghbatan wa rahbatan ilaik, kutaraji kile ambacho kizuri kilichopo kwako na kuogopa kile kibaya kilichopo kwako, adhabu. La malja wala manja minka illa ilaik, hakuna pa kurudi pa kusalimika kutokana na wewe isipokuwa kwako. Nikitaka kuikimbia adhabu yako lazima nikimbilie kwako, eh? Amantu bikitabika alladhi anzalt, nimekiamini kitabu chako ulichokiteremsha, wa huwa alquran. Wa nabiyika alladhi arsalt, na nimemwamini nabii yako uliyemtumiliza, nabii wako uliyemtumiliza ambaye ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala fa innaka in mitta min laylatika mitta ala alfitra, ukiyasema haya maneno alafu huo usiku ambao umeomba hii dua wakati wa kulala, ikiwa utakufa, utakufa katika Uislamu, sababu hii ni tauhidi uliyoitangaza. Wa in asbahta asbahta khaira, na ikiwa utaamshwa salama basi utaamka katika khairi kubwa. Katika riwaya ambayo iko kwenye Sahihaini vile vile ya Bara amesema qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume ameniambia mimi. Kwa hiyo huyo ya fulani ni Bara mwenyewe. Inawezekana hili tukio jingine na hii ya kwanza pia ni tukio jingine, watu wawili tofauti wamehusiwa. Lakini kwenye hii ya Bara ameambiwa na alayhi salatu wassalam, idha ataita madja'ak, unapokwenda kulala, unapokwenda kwenye malazi yako, fatawadda wudu'aka lisalati, tawadha udhu wako kama ule wa swala. Na katika sunna wakati wa kulala mtu awe na udhu, inawezekana akatawaza wakati huo au udhu alionao kabla ya hapo. Thumma taji ala shiqqika al-aymani wa qul, kisha lalia ubavu wako wa kulia. Unapoanza kulala lala na ubavu wako wa kulia. Si vibaya kubadilisha baada ya hapo, kwa sababu upande mmoja inawezekana ukachoka. Waqul, nasema baada ya kulala ubavu wako wa kulia. Wa dhakara nahwahu, akataja maneno mfano haya yaliyotangulia, Allahumma aslamtu nafsi ilaik, mpaka mwisho. Thumma qal, kisha akasema waj'alhunna akhira ma taqul, na haya maneno yafanye kuwa ndiyo maneno ya mwisho utakayoyasema. Unapoambiwa akifanye kitu fulani kuwa cha mwisho, mara nyingine ni kuonyesha msisitizo na kuhimiza kwamba hiki usikiache, ni muhimu sana. Ashahid katika hii hadithi, wafawwadtu amri ilayka la malja'a wala manja minka illa ilayk. Haya maneno yamebeba ndani yake at-tawakkul. Wafawwadtu amri ilayka, nimefawidhi mambo yangu kwako wewe. Wewe ndiye ambaye unaniendeshea mambo yangu, mambo yangu yote nimeyakabidhi kwako, yako mikononi mwako. La malja'a wala manja minka illa ilaik, hakuna pa kujiegemeza wala pa kusalimika kutokana na wewe isipokuwa kwako wewe. Kwa hiyo maneno haya ndani yake yamebeba kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba kila jambo lako wewe rejea yako na matarajio yako ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii inatufunza kumtegemea Albari subhanahu wa ta'ala katika kila jambo ambalo mwanadamu analifanya au anatarajia kulifanya. Kama ambavyo katika faida za ziada hadithi inatupa maelekezo kwamba katika sunna mtu anapolala awe na udhu na aanze kulala kwa upande wake wa kulia, na yamesemwa mingi katika hikma, ijapokuwa Mtume hajayaeleza hayo. Katika yale yaliyosemwa ni kwamba anayelala kwa ubavu wake wa kulia ni rahisi kuamka kuliko anayelalia ubavu wa kushoto, kwa sababu huyu wa kushoto atakuwa amelalia moyo, lakini huyu anayelalia ubavu wa kulia moyo utakuwa unaning'inia. Kwa hiyo ni sahali mno kuamka. Lakini pia wengine wakaongeza, ukilalia ubavu wa kushoto unaweza ukaota ndoto za ajabu ajabu ambazo huzioti lau utalalia ubavu wa kulia. Na kila mmoja ni shahidi katika hili. Kuna mwingine akwambia mimi nikilala, hii inaitwaje, kifudifudi, tumbo juu, sio? Hii ndio kifudifudi, kichalichali. Kulala chali, akilala hivi anaangalia juu, hataota ndoto mpaka ajute. Na akishtuka akigeuka tu ndoto zote zile zinakata baada dhalik.
Kwa hiyo shahid ni sunna kuanza kulala kwa ubavu wa kulia kwa hikma nyingi ambazo labda wataalamu wamezitaja na wengine bado wanaendelea kuzitaja. Kikubwa sisi ni kuzingatia tu sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Athamil hadithi ya nane, an Abi Bakrata, laysa Abi Bakra, Abu Bakar huyu ni watu wawili tofauti eh. عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه عبد الله بن عثمان بن عامر بن عمر بن كعب بن سعد بن تميم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب القرشي التيمي، وهو وأبوه وأمه صحابة رضي الله عنهم. قال: نظرت إلى أقدام المشركين ونحن في الغار وهم على رؤوسنا، فقلت: يا رسول الله، لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لأبصرنا. فقال: ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما. متفق عليه. Hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari na Muslim. Al-Imam al-Bukhari nambari 3653 na Imam Muslim 2381. Inasimuliwa na Abu Bakar Siddiq, yule tunayemjua ambaye jina lake ni Abdullah ibn Uthman, almaarufu yake ni Abu Bakr as-Siddiq ibn Abi Quhafa, lakini jina lake ni Abdullah, na huyo mzee Abu Quhafa jina lake ni Uthman. Kwa hiyo Abdullah ibn Uthman ndiyo Abu Bakar Siddiq. Hapa akaendelea kutaja nasaba yake: Ibn Amir ibn Umar ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taymi ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi at-Taymi. Qala huwa wa abuhu wa ummuhu sahaba, huyu yeye na baba yake na mama yake wote masahaba, masha Allah. Qala, amesema Abu Bakar, nadhartu ila aqdamil mushrikina, nilitazama nyayo za washirikina, wa nahnu fil ghari, wakati tuko kwenye pango na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, walipokuwa wanafanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, walipojificha kwenye lile pango paliwekwa zawadi nono kwa yoyote ambaye atamleta Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na rafiki yake Abu Bakar wakiwa hai, au walete tu vichwa, kila kichwa kimoja ni ngamia 100. Kwa hiyo ukileta vichwa vyote cha Abu Bakar pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam una ngamia 200. Watu walihangaika mno kuwatafuta hawa watu. Na Waarabu wakati huo walikuwa na elimu fulani na utaalamu fulani ule wa kufuatilia nyayo, kujua hii nyayo ya fulani anaifuatilia mpaka anafika mwisho wako. Kwa hiyo walitafuta hao wataalamu wakafuatilia athari za nyayo mpaka wakafika kwenye pango ambalo ndani yake yupo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Ima wawapeleke kwa washirikina wakiwa hai au wakiwa wamekufa, watu waondoke na ngamia wao. Sasa Abu Bakar Siddiq alikuwa na wasiwasi kumhurumia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akidhani kwamba leo tukitiwa mikononi Uislamu tena ndio kwisha. Kwa hiyo anasema nilitazama nyayo za washirikina tukiwa ndani ya pango, wao wako juu yetu kwenye lile tundu la pango. Faqultu ya Rasul Allah, nikasema ewe Mtume wa Allah, lau anna ahadahum nadhara tahta qadamaihi la absarana, lau mmoja wao ingetazama tu chini ya miguu yao ingetuona. Faqal, Bwana Mtume akasema haya maneno ambayo yanabeba atawakkul ba'da al-asbab. Sisi tumekimbia, tumetoka huko, tumekuja kujificha hapa, tumefanya kile tunachoweza na tunaamini Allah atatunusuru. Qala ma dhannuka ya Aba Bakrin bithnain Allahu thalithuhuma, hivi dhana yako ni ipi kwa watu wawili ambao watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala? Yani Allah yuko nasi, Allah atatunusuru, wala usihofu wala usiogope. Hii ni yaqini ambayo ndani yake imebeba atawakkul. Anaamini kwamba Allah atawanusuru na hapo hapo anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kupata nusra yao. Hiki kisa kuna vitu vimetengenezwa tunatakiwa tuvijue. Katika vile vilivyotengenezwa, eti kwenye ule mdomo wa pango palikuwa na huyu ankabut. Anaitwaje ankabut? Buibui. Eti alitengeneza pale utandu ile nyumba yake. Kwa hiyo walipokuja watu wakaona sijui kulikuwa na kinyumba cha njiwa hapo, wakaona haiwezekani hawa watu kuhapa, ijapokuwa nyewe zimeishia hapa, lakini huyu buibui katengeneza lini hii nasiji yake, hii nyumba yake, na huyu njiwa hapa mbona anaonekana anaishi kwa amani. Kwa hiyo kweli Muhammad na jamaa yake watakuwa hawapo hapa. Hizi habari sio za kweli kwamba palikuwa na nyumba ya buibui. Hata wale ambao wameekti ile inaitwa Risala. Risala ina hijra au haina? Ha? The message.
Inayo. Wao pia wanaonyesha hiyo nyumba ya buibui. Hizi habari hazijasihi. Limadha? Sababu kilichotokea mpaka Makuraishi wasimuone Mtume na Abu Bakar sio sababu za kikawaida, ni sababu za kimiujiza. Ni kama vile Allah aliyapofusha macho yao. Sawa sawa. Kwa hiyo mambo ya njiwa, sijui mambo ya buibui, hadhi al-umur la tasihu bihalin. Haya mambo ni mambo ambayo hayajasihi, japokuwa yamekuwa ni mambo mashuhuri mno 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 mno, kwa sababu yani haya ni mambo ya kawaida sana. Leo ingekuwa yametokea haya, ingekuwa yani hakuna miujiza yoyote ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, wala hakuna cha ajabu chochote, na wala Abubakar asingekuwa na wasiwasi kwamba hawa si wataona tu hii nyumba hapa ya Ankabut nini na nini, alafu itakuwa imeisha. Kwa hiyo anasema ile tundu ya pango ilikuwa kama kawaida, ni kama vile Allah aliwatia giza katika macho yao wakashindwa kumuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na hii ikawa ni ukamilifu wa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtumewe Muhammad alayhi salatu wasalam. Nilitaraji tutafika mpaka mwisho wa mlango, lakini kwa kuwa muda sio rafiki, kama ambavyo pia hali sio rafiki, leo tutakomea hapa. Katika majlisi ijayo tutaanza na hadithi ya 9 kisha tumalizie na ya 10 ili tuunganishe na mlango unaofuata baada ya hapo. Hadha wallahu ta'ala alamu ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.